Habari kubwa inasema kozi ya ukocha wa wanawake ngazi ya madaraja ya juu imefunguliwa rasmi na mjumbe wa baraza la michezo la taifa BMT Jennifer Mmasi, huku akiwakumbusha washiriki kutumia vyema mafunzo hayo na si kubweteka baada ya kiisha. Kauli hiyo ameitoa kwa washiriki 26 wa kozi hiyo ya ukocha ambayo inaongozwa na mkufunzi kutoka shirikisho la mchezo huo duniani FIFA akitokea nchini Mexico, ambapo amewaomba washiriki kujiamini na kutengeneza vipaji zaidi pindi wamalizapo mafunzo hayo. Kauli hiyo ambayo imeenda sambamba na mwenyekiti wa soka la wanawake Amina Karuma pamoja na mkufunzi wa FIFA Andrea Rodbock, ambapo amewaasa washiriki kuzingatia mafunzo hayo.
Maadamu mmeshaamua kujitoa, mmeamua kujitoa, mmefika mpaka hapa. Ametoka mtu kutoka South America mpaka hapa. South America, right? Yes. Yeah, ametoka South America mpaka hapa. Nafikiri mkirudi nyumbani kila mtu akachungulia kwenye ramani umbali ni wapi na amepanda ndege ngapi mpaka amefika hapa. Akifundisha alafu ukaenda kuweka certificate ukatundika ukutani, kwa kweli hujamtendea haki.
Tutatengeneza kozi zetu nyingi, na hiyo ndio njia pekee ya kuendeleza huu mpira. Lakini nitoe tu, kwa sababu mimi sio mzungumzaji wa leo, nitoe wito kwenu. Mmekuwa mkifanya hizi kozi, katika nyinyi wachache sana wanakuwa wanafanya kazi, wanafundisha vilabu, wachache mno, na tunawahesabu na tunawajua. Sasa mkiwa na hizo certificate mkazitundika ukutani tu, kama ambavyo kwangu mimi nimeifanya, nimeitundika ukutani tu, haisaidii.
It's not just the FA's responsibility, but we have the government organizations, non-government organizations, the private sector. That is very important. Of course, the FA doing what they're supposed to do. The media plays a very important role in development. Women's football, if it's not seen, it's as if it doesn't exist.